Shoga zangu jamani, nina ubuyu.
Ehe, mama ubuyu, hem tupe leo unampia gani shoga yangu?
Yaani sio poa, mambo ni hivi huko.
Mm?
Acha, mambo ni pambe.
Mambo ya diva ni diva.
Aya, tupe.
Oho, mimi nawaambia, yaani jana nikakutana na kijana sasa jana.
Shoga yangu we. Huyo kijana shupavu au vipi?
Oh, we kijana fedha, kijana hela, kijana gari.
Wacha mama.
Acha shoga. Hey.
Vava la diva.
Ndio mie shoga.
Ila mashoga zangu wewe msubiri niwaambie kwanza. Hivi unajua diva mwanaume sio pesa.
Kumbe mwanaume nini?
Mapenzi ya kweli dada.
Oho, wewe na sijui uko wapi shoga, na ni mbishi kama ni sijui ukoje.
Mapenzi ya kweli. Sasa pesa nini kama ana magonjwa je?
Shauri yako, wewe utaendelea na wewe ndio wale wale shoga yangu, niache mimi.
Kweli dada. Utatafuta hizo hela mpaka lini shoga? Shoga yangu unajua mwanaume mapenzi ya kweli.
Na wewe ni wale wale.
Diva utatafuta pesa mpaka lini mdogo wangu?
Oho, wewe subiri mapenzi ya kweli, mimi ndio hivyo nishakwambia mwanaume pesa mama.
Hivi unajua diva anashangaza sana shoga yangu.
Lakini mimi ndugu zangu, mimi napenda mwanaume mtafutaji.
Tumalizage na sisi tupike. Ndio inauma.
Unajua mimi nakaa na mapenzi mapenzi mapenzi. Sasa hivi saa ngapi? Saa ngapi nauliza? Tunakula saa ngapi?
Lakini kaka, si ndio unaona tunaandaa hapa.
Lakini nini? Sasa hivi saa 7 hii hamjapika hata kupika. Mnakaa bado mnazungumza habari za mapenzi yenu hayo hayo tu.
Hivyo mwanaume pesa, gari, ndio hivyo.
Na haya shoga yangu tushakuelewa ukapita. Huyo kakako.
Jamani, kila muda mnasikikania ndani tu. Mbona mna kelele, mna fujo, watu tumepumzika.
Huyu naye
Au umetoka wapi?
Yaani toka asubuhi sasa hivi leo Jumatatu ndo anamka sasa hivi.
ovyo.
Ai.
Tupike tukale sie. Yenyewe kataneni, oh, sijui mimi napenda kwenye mapenzi ya kweli. Sijui mimi mpambanaji, pambana.
Mama, mimi hata sikuelewa.
Oho, ndio hivyo.
Hizo pesa tutatafuta tu.
Hey. Oi we, mwanaume gari, mwanaume fedha jamani eh.
Haya dada mjini hapa
Ha.
Nakwambia ndio hivyo shoga.
utayabeba. Utayabeba.
Mwache mama.
Nina mama kwa mfano.
Haya, tafuta hizo hela dada.
Pesa, gari mama.
Mie nipo siku tu naambiwa shoga yangu baba huku hivi na hivi.
Hey. Ai we.
Kakanyaga umeme. Kakanyaga umeme shoga.
Ah, wapi wewe, acha habari zako basi.
Mnyororo.
Ndio hivyo sasa.
Kwa kuwa dada zangu nyinyi ni wanawake na mnatarajia kuingia kwenye ndoa, ni vyema mkichagua mwanaume aliyekuwa bora kwenu kwa kutazama tija na mawazo chanya aliyokuwa nayo. Na mwanaume aliyekuwa bora ni yule atakayewapenda, atakayewaheshimu, atakayewathamini, na kubwa zaidi ni yule mwanaume ambaye atawapa mawazo ya kesho ili hali ni machweo. Na ingependeza zaidi kama mtatafuta mwanaume mwenye maisha ya chini, kwani mtakuwa mkipeana faraja na matumaini ya kuingia kwenye ndoa bora. Na kubwa zaidi, atakuwa ni mtu ambaye mnaelekea kuingia kwenye ndoa yenye mafanikio ya kipesa, na wala haina haja kuiba mwanaume ama wanaume wanawake wenzenu. Kwa nini msimtengeneze nsamu wenu wa baadaye? Ila ni ngumu kabisa kumpata mwanaume aliyekuwa bora ikiwa bado hamjajua thamani yenu. Na siku zote mwanamke anayejua thamani yake kamwe hawezi kumwomba pesa mwanaume. Eti unamkumbusha mwanaume kuwa akupende? Na ya nini kumwambia mwanaume wewe anakutoa auti? Utakuta mwingine eti anamwambia mwanaume wewe anamnunulia zawadi za hapa na pale. Tambueni sio wajibu wenu kumkumbusha mwanaume kuwa mwanaume. Na mwanaume aliyekuwa bora kwenu anajua nini afanye au nini afanyie. Andaeni chakula, mimi nipo ndani.
Unaona ukuti mashoga zangu.
Ila kweli.
Sasa wewe.
Sio wote, ni wote tu rafiki yangu, usiniambie hivyo.
Wewe hapo, wewe hapo.
Ila amegusa. Oh, sio huko, amegusa wote.
Amekugusa wewe. Tunataka mwanaume wenye fedha, au sio?